BOSHOO the Son, BOSHOO the Ninja. Yes, kutoka pande za Tanga, Tanzania. Huyu jamaa bana alitisha sana kupitia zile dakika 10 za maangamizi, right? Yeah. Hey, anasema alianza ku freestyle kabla ya Young Lunya. Sasa hii ni diss au ni aje? Anasema kwamba mwaka 2017 alitoa freestyle ambayo ina bars 50. Hebu bars 16 tu zinasumbua watu, lakini yeye bars 50 kipindi hicho anaamini kabisa Young Lunya alikuwa hajaanza kufanya ma freestyle. So amepiga story na E News na ameelezea mchongo mzima jinsi ambavyo ulivyo. Right.
Watu wanasema kwamba bwana BOSHOO ana freestyle kama Young Lunya, ni kama anaiga sana kule, anapita sana kule. Wewe unamzungumziaje?
Yani mimi mwenyewe naona kwamba okay, kumbe watu wanasikiliza, right? Kwa sababu mara ya kwanza tulikuwa wewe nani, wewe Ngwea, wewe Langa, wewe nani, walikuwa wananicompare huko, nilikuwa nafurahi.
Ulikuwa unaambiwa ngwea.
Lakini sasa hivi wameanza kunicompare na Lunya. Of course Lunya anafanya vizuri now. Kwa hiyo paka mtu anakucompare ina maana ni kitu kizuri, na kama Lunya anafanya vizuri afu watu wanaona kama mimi namcopy, it means kwamba hata mimi nacopy ili nifanye vizuri, sio? Kwa hiyo it's a game, siwezi kumzuia mtu kwa sababu huyu anamcopy fulani, hapana. Sababu watu wanaongea hivyo kwamba nacopy kwa sababu ya freestyle session hizi kutoa session 1, session 2, si yeye Lunya alianza. Hapana, hata Ulaya wanafanya, unajua watu wanatoa session 1, session 2. Unajua sisi ni MCs, sisi ni rappers. Kwa hiyo tunakuwa tuna mamistari mingi, wakati mwingine unaachania tu watu maskani nini. Ukiyaweka kwenye freestyle, ukaweka kwenye beat, ukaishoot vizuri, watu wanapata elimu, wanapata burudani na wana enjoy. Nisha rekodi hizi kitambo, yani kabla yeah, no, yani nilikuwa sifahamiki.
Tatizo ni kwamba ati ulikuwa hufahamiki
Mimi na kitu kinaitwa 50 bars. Yani sijaipa tu jina kwamba ni freestyle session kadhaa, lakini inaitwa 50 bars. Ni mistari 50 na ambao na rap, no chorus, no nini na chana. Nimetoa 2017. Siamini kama Lunya hata ukienda ukiangalia kwenye social network wapi hapo uko zipo.
kabla ya Lunya.
Ushaona? Stamina alifanya 100 bars 2015 huko. It's freestyle. Kwa sababu freestyle ni mitindo huru, right? Kwa mfano hapa labda nachana niko East Africa, E News nini? Hii ni mitindo huru. Lakini hata wewe ukiniambia BOSHOO nipe mistari sasa hivi hapa, nikakuchania mistari yangu niliyoandika, ni freestyle pia.
So unataka kuniambia ulianza ku freestyle kabla ya Lunya? Tatizo ni jina.
Inawezekana, lakini ni mtu ambaye namfahamu kitambo, amehaso kwenye haso, tulikuwa tunakutana vilingeni, japo alikuwa na lesi zake na mimi niko na lesi zangu, lakini ni mwana ambaye amehaso kinamna yake na mimi na haso kinamna yake.
Kwenye freestyle hapa ulianza kabla ya Lunya.
Yeah, inawezekana kwa sababu mimi 50 bars nimetoa 2017, wakati huo yeye anawezekana alikuwa anatoa track lakini sio freestyle.
Lakini pia BOSHOO the Son nashukuru sana EATV pamoja na radio kupitia platform ya dakika 10 za maangamizi ambayo inatoka Planet Bongo East Africa Radio. Yeah, alipita pale anasema kwamba hiyo ndio sehemu pekee amempatia wadau ambao sasa hivi wanampush, right? Kimuziki. Tunafahamu kwamba kuna zile fan mbili tatu, so anazipata sasa hivi kupitia hao wadau ambao walimuona na kumsikia pia kupitia zile dakika 10 za maangamizi kutoka Planet Bongo. Amepiga story na E News.
Dakika 10 za maangamizi imekupa mwanga eh?
Sana sana sana. Naweza kusema hata kama nikitoboa nikawa mkubwa kesho, nadhani tobo langu limeanza dakika 10 za maangamizi za East Africa Radio na East Africa TV, yeah. Kwa sababu pale ndo nimepata connection na watu. Sasa hivi niko na EP yangu ambayo inakuja hivi karibuni, ambayo inaitwa Kwa Yoyote Inamhusu. Ina ngoma 6, nimefanya na wasanii tofauti tofauti, wakina Jay Melody, wakina G Nako, wakina Gosby, Fresh Like ya, yani watu tofauti tofauti na production yenye quality. Nimefanya Wanene Production. Kwa hiyo watu wategemee vitu vikubwa na vizuri, na kuna wimbo pia nimefanya na Mensen. Kwa hiyo ni vitu vizito ambavyo vinakuja tofauti na vile ambavyo walimzoea BOSHOO mara ya kwanza.
Bwana EP, hatuna hit song, hatuna ngoma kubwa mjini, vipi mbona umeanza na EP?
Yeah, hatufanyi EP kwa sababu ya fashion, kwa sababu siku hizi imekuwa kama fashion kufanya EP. Lakini sisi ni kwamba tulishaiandaa muda mrefu, lakini kutokana na sababu ambazo zipo nje ya uwezo wetu ilibidi tuzisubirishe kidogo.
Dakika 10 za maangamizi zilikuwa hazijaingia kati pale.
Afu baada ya kutoka dakika 10 za maangamizi nilikaa kimya muda mrefu, unajua, kwa sababu watu waliona kitu kikubwa, kwao walitarajia pia kitu kikubwa mno kutoka kwangu. Kwa sikutaka kukurupuka. So nikawa nimetulia. Mungu si Mungu mkubwa bwana. Siwezi kusema Mungu sasmani, Mungu mkubwa. Nimepata watu baada ya kuona dakika 10 za maangamizi kwamba dogo unaweza, unakwama wapi, bado nini na nini. Una uwezo, unaweza kuandika, unaweza kurap, nini shida? Bwana mimi 1 2 3, okay, tunaweza kufanya. Kwa kuanzia hatuwezi kutoa single moja kwa sababu wimbo mmoja nimekaa kimya muda mrefu takriban kama miaka 2. Kwa hiyo kutoa wimbo mmoja, swala la kwa hit song au sio hit song ni mapokeo ya wananchi. Sidhani kama wimbo mmoja ungetosha kudhihirisha ule ubora wangu ambao niko nao. Kwa nakuja na EP kwa yote inayomhusu, ina ngoma 6 tofauti tofauti, lakini zote ni rap, lakini ni tofauti tofauti. Kwa hiyo Naamini nakuja kuwa surprise watu, nakuja ama kwa hakika.
Kwa kile ulichokifanya. Dakika za 10 za maangamizi zimekuleta mjini. Tunaweza tukatumia hiyo kauli.
Ama kwa hakika ashukuriwe sana Planet Bongo na wote waliofanikisha ile jambo. Ama kwa hakika imenisogeza sana sana sana. Yaani siwezi kumshukuru mmoja mmoja, lakini kwa ujumla napenda kuwashukuru EastAfricaTV, East Africa Radio mpaka kwa hapa nilipofika. Wananisupport sana, yani wananipa nguvu sana kwamba wewe unaweza, okay twende. Kwa asanteni sana, nashukuru sana katika hiyo, yeah.